Pambazuko.
Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, bado tupo tunaangalia migogoro inayoendelea duniani na hasa hiyo Mashariki ya Kati, kati ya Israeli lakini na Iran, lakini na makundi haya mengine ambayo Iran kimsingi anayasapoti, kwa sababu Iran yeye anasema hawa ni wapigania uhuru, lakini mbele ya macho ya Israeli bado wanaonekana haya ni makundi ya kinyang'au, hususan sasa kundi hili la Hezbollah, kwa sababu haya makundi yote yamekuja kuingia baada ya mauaji ya Myahudi yanayoendelea katika taifa hili au katika ukanda wa Gaza, ndio maana yake. Sasa imefika pahala ambapo imebidi sasa Wayahudi waombe msaada kutoka kwa Marekani baada ya joto kuwa ni kali. Imebidi sasa, imefikia hapo sasa kuomba msaada kutoka Marekani. Na hapa nitakwambia vizuri, utaweza kunielewa vizuri, kwa sababu unajua watu wengi wanafikiria Irani ni taifa tu, maana kwa taarifa ambazo watu wengine sasa ambao wanaweka, yani unajua kwenye hizi taarifa za vita usiweke sana mapenzi sana na taifa fulani au na nchi fulani, lakini sisi hapa tunaongea ukweli kuhusiana na mambo namna yalivyo. Kwa hiyo ndio maana hapa hatuna misimamo ya kidini kuwa kwa dini fulani au kwa dini fulani, no, tunaelezea ukweli na wa mambo namna yanavyoendelea huko. Ndio maana unaona Mwajemi sio watu wengi sana wanamjua, lakini angalia Mwajemi teknolojia aliyonayo. Hata juzi hapa mnakumbuka kuwa kumetokea tetemeko ambalo tetemeko hili linadaiwa kuwa ni Uajemi walikuwa wanafanya underground nuclear test, ndio maana tetemeko hili likatokea. Sasa kama kweli hilo limekuwa namna hiyo, manake Mwajemi sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kuchezea. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa hapa habari iliyoko ni kuwa Wayahudi wanaomba msaada kwa Marekani baada ya wiki mbili za moto ya mashambulizi kutoka kwa Hezbollah. Na hii ilikuwa siku mbili tu baada ya shambulio la Irani. Na hawa wazee wa Lebanon wamelipua kambi za jeshi la Israeli. Hawa wazee wa nini wa Lebanon, hawa Hezbollah wamelipua. Yaani pamoja na kuuawa viongozi wao, pamoja na kupigwa bezi zao, lakini bado wameweza kulipua kambi ya jeshi. Na jeshi la Israeli limekiri hadharani kupitia waziri wake huyu ambaye juzi walikuwa wanasema amekufa lakini hajafa, yupo, anaitwa Herzi Halevi. Kwa kupitia huyu sasa, maana huyu ni Luteni General, kupitia huyu Luteni General Halevi wamekiri hadharani kuwa hawawezi tena, au jeshi la Israeli haliwezi tena kuhimili mashambulizi peke yake kutokea kwa Irani na Hezbollah. Yaani wao jeshi tu peke yake hivi au jeshi la Israeli bila kuwa na msaada, bila assistance kutokea nje ya Marekani au nje ya Israeli, yani kama Marekani na mataifa mengine kusaidia, wao kama wao wamekiri kuwa hawawezi kuhimili. Hii ni baada ya mifumo ya ulinzi ya Iron Dome kushindwa kuzuia moto wa wazee wa Lebanon na kuua askari zaidi ya 100, ingawa wao wanaficha na kusema ni askari wanne tu waliokufa. Na sasa jeshi la IDF linaamini kwamba mfumo wa ulinzi wa Marekani wakipewa huo taadi huo unaweza kuzuia hizi drones. Maana ni drones juzi ndo zimeua hawa askari wa IDF. Kumbuka hapa nimekuambia kuwa hatupendi vita wala hatushabikii vita na tunatamani vita vingekuwa vimeisha jana, lakini sasa ndivyo hivyo mambo yanaendelea. Niwakumbushe kitu kimoja wanaokuwa Mwafrika, in case mlikuwa mmesahau. Tulisema makombora ya Irani yaliyotupwa ile siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 yalileta madhara makubwa mno kwa Israeli, lakini wabishi wakabisha na wakasema hapana, hizo ni propaganda za Irani. Sasa si propaganda, Irani afanye propaganda za vipi? Maana wao walibisha wakasema makombora haya hayajaleta madhara yoyote. Si tuliwaambia makombora haya yamepiga kambi za kijeshi tatu. Na kwa uchambuzi wa bwana Scott Ritter, yeye alisema, maana sisi tulisema ni ndege 25, lakini Scott Ritter yeye alisema ndege zilizopigwa pale ni zaidi ya ndege 50 ndizo ambazo zimepigwa, kwa sababu hizo ndege 25 ni ndege zilizokuwa kwenye kambi ya Nevatim Base, kwa sababu Nevatim Base ndipo hapo na penyewe wamepaki hizi ndege za F-35 A, F-35B na C na kitu kama hicho. Kwa hiyo ikawa iko hivyo. Sasa watu Wale wenye mapenzi bila kujali uhalisia wa mambo, wenye mapenzi mema na Israeli, wao wakakataa, wakasema hapana, hizi ni taarifa za uongo, kwa sababu kwa taarifa za ukweli ni kuwa Israeli haijaathirika. Lakini kumbuka hawa ni Hezbollah ambao wanasapotiwa na Irani. Na ukumbuke jambo moja kuwa Irani wana silaha bora sana kuliko Hezbollah. Na ukumbuke hizi silaha nyingi hawa wazee wa Lebanon huwa wanapatiwa kutoka huku Irani. Sasa maana yake mfadhili wa Lebanon au ili kundi linalopatikana huko Lebanon, mfadhili wake ni Muirani. Sasa ikiwa Lebanon, sasa swali nalotaka kuuliza watu waliokuwa wanasema Israeli haikudhulika, haikupata madhara. Ikiwa Lebanon, hili ni kundi tu, kwa sababu sio serikali ya Lebanon, ukumbuke Hezbollah ni kundi tu. Ikiwa hili kundi limeweza kusababisha kupigwa kwa Mwajemi, amini kwa Myahudi, ikiwa hili kundi limeweza kuvamia ndani ya kambi ya jeshi ya Israeli na kuweza kuua, okay, tuseme basi hao askari wanne, kwa sababu mpaka sasa mazishi yao bado yanaendelea. Tuseme limeweza kuua askari wanne, lakini kumbuka limeenda kuvamia ndani ya kambi ya jeshi la Israeli na wakaweza kuua askari. Vipi huyu baba yao Irani ambaye alitupa yale makombora yameenda mpaka kule? Sasa vitu vingine au mambo mengine tuweke ushabiki pembeni, tuongee uhalisia wa mambo ulivyo kwenye uwanja wa vita. Ndio maana hapa tukasema sisi hatushabikii vita. Tungetamani vita vingekuwa vilishaisha jana, lakini sasa hakuna namna, kwa sababu hawa watu wanapigana, hawa watu wanapasuana, tufanyeje? Sasa Marekani nayo imesema itawapa hii mifumo ya ulinzi, lakini pia itatuma jeshi kwenda Israeli kuwasaidia kupambana na Lebanon. Biden amechukua hatua hizo baada ya Irani kutishia kuua vikosi vya askari wa Marekani wanaoenda nchini Israeli kuwasaidia Wayahudi. Na katikati ya mshangao wa shambulio la Hezbollah katika kambi ya jeshi huko Israeli, Marekani ametangaza uimarishaji katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Naomba nikukumbushe tena, wanasema Mwajemi is the engineer of region instability, wakati ni Marekani ndiye kamfuata Irani na kujenga kambi zake za jeshi kuizunguka Irani, wakati Mwajemi yupo kwenye ardhi yake. Halafu huku wanautangazia ulimwengu kuwa Mwajemi anasababisha kukosekana hali ya utulivu kwenye ukanda huo wa hiyo Mashariki ya Kati. Sasa kati ya Mwajemi na Marekani ni nani ambaye anapaswa kuitwa ni the engineer of region instability? Utagundua ni Marekani, lakini ukweli umepindishwa, kwa sababu kumbuka Mwajemi yuko kwake, yuko kwenye ardhi yake, ni Marekani ndio katoka Marekani kumfuata Mwajemi mpaka huku kwake, na huku kwake huyu Mwajemi kamzungushia kambi za jeshi. Maanake kambi za jeshi la Marekani ziko pale. Ni nani anaweza kuthubutu kwenda kuzungusha kambi za jeshi katika ardhi ya Marekani? Tuchukulie mfano Urusi tu pale, aende akazungushe kambi za jeshi za Urusi kuizunguka Marekani, ni nini kitatokea kama sio vita ya dunia itatokea hapo? Lakini utakuja kuambiwa nini, huyu Irani is the nini engineer of region instability, yani ndio anayesababisha kukosekana hali ya amani na utulivu kwenye ukanda huo wa Mashariki ya Kati, wakati aliyepeleka kambi za jeshi pale ni Marekani wala sio mwingine. Kwa hiyo haya ni mambo tu ambayo sasa lazima uweze kuyaelewa. Ndio maana channel hii ya Ukuu wa Mwafrika imejikita kuelezea ukweli. Lakini Marekani ametangaza kutuma vikosi na kupeleka mifumo ya ulinzi ya hali ya juu, hizi tahadi kwa ajili ya ulinzi kuweza kuzuia moto wa wazee wa Lebanon. Hii yote inakuja baada ya moto wa Irani juzi hapo kurusha makombora ambayo Myahudi ameyasikilizia, ameona huu muziki hauchezeki. Yao hapa inabidi amuombe sasa DJ maarufu duniani ambaye ni Marekani amsaidie na hii ngoma hapa. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa Biden yeye amesema kufanya hivi ni kuilinda Israeli dhidi ya mashambulizi ya Mwajemi, na wanapanga kulipa kisasi kwa Irani kwa kile alichokuwa amefanya tarehe 1 mwezi wa 10 baada ya Mwajemi kurusha makombora na kuishambulia Israeli na makombora haya ambayo wanasema yote yalikuwa intercepted na hayakuleta madhara ya aina yoyote. Swali, kama hayakuleta madhara, hayakutokea, kisasi ni cha nini kama hakukuwa na madhara yoyote yaliyotokea?
Lakini mfumo wa ulinzi wa THAAD na msaada wa kijeshi kutokea Marekani, ningependa nikufafanulie kidogo. Marekani inatuma sasa mfumo huu, mfumo wake wa ulinzi bora kabisa kwa Israeli ambao ni THAAD. Tukumbuke Marekani ana mifumo mingi ya ulinzi ambayo alimpa Myahudi, lakini haikufua dafu mbele ya wazee wa Lebanon. Drones ziliingia bila hata mashaka, zikaua askari kwenye kambi ya jeshi. Na jambo moja muhimu ni kuwa hawa Lebanon hawapigi raia. Hili ni jambo la muhimu sana ambalo nataka uweze kulielewa. Hii ni tofauti na Myahudi, na tukiongea hivi watu wengine wanakasirika. Usikasirike, lakini ndio ukweli wenyewe, kwa sababu tangu wameanza kuvamia, hata Irani mwenyewe mwezi wa 4 unakumbuka alirusha makombora upande wa Israeli, lakini mwezi wa 10 tarehe 1 pia amerusha makombora upande wa Israeli. Na haya makombora hajalenga hospitali, hajalenga mashule, hajalenga kwenye mikusanyiko ya watu, hajalenga mahali ambapo watu wapo. No, yeye alipiga kwenye kambi ya jeshi. The same hata unaona hata hawa Lebanon na wao pia wamepiga kwenye kambi za jeshi. Tofauti na Myahudi, yeye alipoivamia Lebanon alianza kupiga mpaka raia, mpaka raia wakapata nini? Yani unakuta ukiangalia hizo picha unakuta yani magorofa kule yameanguka, lakini ni magorofa ya raia. Kwa hiyo hilo liko tofauti. Sasa wao hawa wanadili na jeshi, ndio maana unaona wamepiga kwenye kambi ya jeshi ambapo ndio kuna hii mifumo ya ulinzi, lakini bado imeweza kupenya. Sasa hii THAAD ni mfumo wa ulinzi unaweza kuzuia makombora ya masafa mafupi na ya kati. Ni mfumo pekee wa Marekani kutoka kwenye eneo ambao unaweza kuzuia makombora kutoka kwenye eneo husika na nje ya eneo hilo. Yanaweza kuhisi hatari inayokuja kilomita 870 mpaka 3000. Na kila betri moja ya THAAD inajumuisha vizinduzi au launchers 6, mifumo ya kupangua makombora 8, rada na mfumo wa mawasiliano. Unahitaji askari wa kuoperate mfumo askari 90, na unachukua dakika 90, dakika 30 sorry, ku reload tena. Na THAAD itaimarisha ulinzi wa anga ya Israeli kwa kushirikiana na Iron Dome ambayo inafeli kila siku, lakini pia na mfumo mwingine wa Israeli David's Sling ambao na wenyewe unafeli kila siku na mambo ya namna hiyo. Lakini hata hivyo Marekani haijasema itachukua muda gani mpaka msaada huu kuweza kuifikia Israeli. Ukumbuke Halevi huyu Luteni General naye ameongea sana kuwa wanashindwa kuelewa ni kwa namna gani ambavyo hizi drones za Hezbollah ziliweza kupenya na kuingia kuweza kuua askari wake. Kwa wamesema hii ni serious case. Na onyo la Irani kwa Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi ameionya Marekani hatari kwa vikosi vinavyotumwa huko Israeli kuwa wawe makini. Kwa hizi ndizo taarifa ambazo nimeona na mimi niweze kukuletea kuwa kipigo kimezidi huko, imebidi sasa Israeli aombe msaada kutoka kwa Marekani kwa sababu vinginevyo hii ngoma ni nzito kuchezeka. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika na washukuru.